Bwana Yesu kwa mikono yetu miwili, tunyanyue juu, tumtukuze Bwana Yesu, maana peke yake anastahili sifa. Haleluya! Nyosha mikono yako mtumishi wa Mungu, nyosha mikono yako miwili. Alafu tunaposema kwa habari ya kumsifu Yesu, tujizoeze, tujitahidi, tujitie nguvu, tubadilishe kusifu kwetu. Bwana Yesu siku zote tumwekee juu, tumwekee tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu, mtu wa Mungu. Amen, amen. Tamkaribisha mzee wetu wa kanisa, mzee wetu wa amani. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya somo la mchana. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya makofi mengi sana, mengi sana ya hewani hapo.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukutana na Bwana leo. Wangapi wanatarajia kukutana naye? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Biblia yangu inaniambia katika Zaburi ile ya 42 inasema kama ayala, haleluya, ayaoneavyo nini shauku nini maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea. Haleluya, haleluya. Nafsi yangu inakuonea shauku Bwana wangu, Bwana wa majeshi. Nafsi yangu inamuonea Bwana shauku. Kila ninapoingia hekaluni nina shauku nikutane na Bwana wangu, kwa sababu najua nikikutana na Bwana wangu sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Haleluya. Hata najua na wewe hautabaki kama ulivyo. Hata sasa Bwana yuko mahali hapa. Haleluya. Na kama bado ni wakati wa kukutana naye sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nina muda mchache lakini najua Roho Mtakatifu ameandaa kusema kitu kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuangalia wokovu wa mwanadamu. Amen. Wokovu wa mwanadamu. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa. Namshukuru pia mchungaji, na najua yuko kwenye utumishi, tumewasiliana hapo katikati, anaendelea vyema, lakini najua zipo salamu pia zaidi kwa mama. Anaendelea mbele, anasonga mbele, tuendelee kumuombea. Amen. Wale ambao hawajui mchungaji yuko kwenye utumishi. Amen. Utumishi wa kipekee sana, tuendelee kumbeba kwenye maombi. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wa mwanadamu. Amen. Sisi ni wanadamu. Amina. Nitazungumza habari ya wokovu wa mwanadamu. Haimaanishi na kwenda kuhubiri kwa habari ya mtu anakwenda kuokoka, lakini ukitamani huu wokovu leo, kama bado hujampa Yesu maisha leo, leo, sema leo ni siku yako. Inaweza kawa watu tuko bado tuko tunapima. Amen. Bado hatujampa Yesu maisha, leo ni siku yako. Lakini inaweza kawa unaishi ukihisi huu ndio uokovu, lakini unaishi nje ya nini? Ya uokovu. Leo Bwana akatufundishe. Amina. Kwa dakika hizi chache ninaamini Mungu atakwenda kutufundisha kujua uokovu wa mwanadamu. Sio uokovu wa kiumbe kingine, basi uokovu wa mwanadamu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kinyume cha uzima maanake ni nini? Mauti. Amen. Haleluya. Kwa Bwana ametuokoa katika mauti, akatupa nafasi ya kupata uzima wa milele. Wangapi wanahakikisho kwamba wana uzima wa milele? Wangapi wanahakikisho hilo? Oh, haleluya. Sikiliza. Tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukaishi wokovu uliopatikana kwa gharama, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, lazima uwe na hakika, lazima uwe na uthibitisho kwamba mwisho wetu wa uzima wa milele ni katika Kristo Yesu. Wangapi tunaye Yesu asubuhi ya leo, mchana wa leo? Wangapi tunatembea na Kristo na tuna uhakika tunaenda kutoka naye hata hapa siku ya leo? Haleluya. Na kama bado haujampa Yesu maisha, usiogope. Yamkini leo Bwana amekukusudia wewe tu. Sema Bwana kanikusudia mimi tu. Yamkini anataka kukukumbusha.
Inawezekana kuna kitu tunakiishi, inawezekana maisha tunayaishi, lakini hatuishi maisha ya wokovu. Inawezekana kuna ukombozi na tumaini ambalo tunatembea nalo, lakini sio tumaini la uzima wa milele. Hello? Sijui unaelewa. Unaweza ukawa unaishi tumaini fulani, lakini sio tumaini la uzima wa nini? Inawezekana tunakuona unafurahia ndani ya Kristo, lakini unafurahia kwa sababu wewe ni mzima. Siku ukipigwa na maradhi na magonjwa kama Ayubu alipopigwa, wokovu unaweka wapi? Pembeni. Unafuata ushauri wa mke, anasema sumtukane huyu Mungu tu, sumkufuru huyu Mungu tu, ufe. Amen. Kuna watu wanafikiri tunaishi wokovu kwa sababu tuna afya, wanatakiwa waondoe kichwani mwao. Haleluya. Nikuulize wewe, unaishi wokovu? Halo? Je, ni kwa sababu ni mzima? Kwa sababu una afya? Halo? Ni kwa sababu kuna sababu zinakushikilia? Au ni kwa sababu ipo ahadi ya uzima wa milele na Kristo ndio tunu yako? Amen. Tunu ni kitu ambacho ni cha thamani na hatutamani kufanya nini? Kukipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wa mwanadamu, tumaini la pekee la mwanadamu ni wokovu. Ninapozungumza habari ya tumaini la pekee la mwanadamu, tumaini la pekee la mwanadamu ni wokovu. Kuna watu wakifiwa na wazazi wanasema tumaini letu limeondoka. Si kweli. Hilo ni tumaini tu la hapa duniani. Amen. Tumaini la pekee la mwanadamu ni nini? Wokovu. Kuna watu wakipoteza kazi wanasema, yani sasa nimekwisha, tumaini langu yani lilikuwa kwenye ile kazi, tegemeo langu lilikuwa kwenye ile kazi. Anaanza kukuhadisia kwamba unaona watoto wangu wanaenda shule hawajawahi kusumbua, ni ile kazi. Yupo kamanda amesimama, haleluya, ambaye yeye ndo anatuhakikishia tumaini la pekee, kwanza hapa duniani na kisha kule wapi? Mbinguni. Tunaweza tukaondoka na degree hapa na masters hapa, tunaweza tukawa maprofesa hapa duniani, lakini kule mbinguni kiti chetu kikawa hakipo. Sio, unaelewa? Kwa ipi bora? Amen. Kiti chetu kikosekane mbinguni? Hapana. Kwa tunapozungumza habari ya wokovu wa mwanadamu, tunazungumza habari ya tumaini la pekee la mwanadamu la ukombozi. Amen. Tumaini la pekee la mwanadamu la nini? La ukombozi. Kwa tukisema tumeokoka, maana tunaishi tumaini la pekee la ukombozi ambalo hili limetokea katika njia ya Kristo Yesu pekee. Haleluya. Limetokea kwa damu iliyomwagika Kalvari, damu ya mwanakondoo asiye na mawaa. Amen. Ndipo tukapata tumaini la ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza akakwambia mimi ni mcha Mungu, sijawahi kuzini, sijawahi, na kweli hata pombe hajawahi kunywa. Kwa hiyo tunahubiri injili tuwe makini. Kuna watu pombe hawajawahi kunywa. Amen. Kuna watu uzinzi hawajawahi kuzini. Kuna watu kusengenya hawajawahi kusengenya. Kwa ukipanda madhabahuni unahubiri unasema nitakwenda sijui motoni, mnakuwa wasengenyaji sana. Kuwa makini, hatuendi motoni kwa sababu tu ya usengenyaji. Tunakwenda motoni kwa sababu ya kulikataa tumaini la uzima ambaye ni Kristo Yesu. Unaweza ukawa sio mzinzi, sema ehe. Unaweza ukawa sio msengenyaji, unaweza ukawa sio mwizi, unaweza ukawa sio mgomvi, unaweza ukawa sio mlevi na mbinguni usi. Kwa nini? Umelikosa tumaini la ukombozi ambaye ni Kristo Yesu. Kwa damu iliyomwagika msalabani sisi tumepata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tunapotoka kwenda kuwaambia watu habari ya wokovu, lazima tujue tunawapelekea habari gani. Hatuwapelekei habari za kupata mke. Unaweza ukapeleka injili ya kupata mke, wenzio wanawake watatu, wanne, wana watano, wanataka wa sita, wa nini? Njoo kwa Yesu, Yesu atakupa mke mwema, Yesu atakubariki. Sijui kuna watu wanawake wanne na ana mpango wa kumfukuza mmoja aongeze wengine watano. Kwa mke sio issue. Njoo kwa Yesu, Yesu atakupa afya. Kuna watu afya sio changamoto kwao. Hata Magari, atakubariki, utajenga. Wewe ambaye hujajenga, kuna watu kujenga sio issue. Haleluya. Lakini tunachokikosa ambacho kinatunyima sisi kupata tumaini la uzima wa milele ni Kristo Yesu katika maisha yetu. Ni kukubali damu ya Yesu Kristo ya kwamba ilimwagika msalabani ili sisi tukombolewe. Hayo mengine ni ziada. Haleluya. Swali la leo asubuhi likaulizwa kusema Yesu alifufua wafu, sio? Aliponya vipofu, sawa sawa? Wafu wakafufuka, si ndio? Viwete wakatembea, si ndio? Waliopooza wakarejea katika hali zao, wenye kifafa wakainuka. Haleluya. Hiyo ni ziada. Haleluya. Akauliza, mlikuwa 10, wale kenda wako wapi? Amen. Si waliponywa ukoma? Amen. Lakini nataka kukuhakikishia hawakurudi. Haleluya. Biblia inasema Bartimayo kipofu alipoponywa upofu wake, alichukua vitu vyake akaruka kwa furaha, akamfuata nani? Akamfuata Yesu. Maana yake alikuwa ni kipofu wa macho, lakini alikuwa ni kipofu kwa sababu alikuwa amfahamu Kristo, na alipomfahamu akamjua, akaondoka kwenye upofu wa macho wa kibinadamu, lakini akaondoka kwenye upofu wa kiroho kumfuata Yesu. Ile ndio ilikuwa pona yake. Haleluya. Oh, haleluya. Nataka nikwambie hata kama upofu ungemrudia Bartimayo, lakini alikuwa na tumaini la uzima wa milele, na ndani yake kulikuwa hamna giza tena, ilikuwepo nuru ambaye ni Kristo Yesu. Kwa unapozungumza habari ya wokovu, nataka unielewe vizuri. Kwa Yesu hatugawi wake, kwa Yesu hatugawi magari, kwa Yesu hatugawi nyumba, kwa Yesu hatuponyi wagonjwa peke yake. Hizo ni bonus tu kwa Yesu. Ila kwa Yesu ni jambo moja, tuna uhakika wa uzima wa milele. Mali tunamiliki, fedha tunamiliki, afya tunayo, lakini cha msingi cha muhimu ni uzima wa milele. Haleluya. Nataka kila mtu ajikague, ambaye ana mfuko ajitazame labda mfukoni mwake, ambaye ana pochi tazama kwenye pochi yako, yamkini fungua na Biblia, tazama, niambie uzima wa milele upo? Na kama upo mpigie Yesu makofi na vigelegele, na kama haupo ni wakati wa kutafuta uzima wa milele, ni wakati wa kutafuta tumaini la ukombozi kwenye maisha yetu. Haijalishi unamiliki, haijalishi una mke mzuri, haijalishi una mume mzuri kama mimi. Hey, mimi mzuri. Hello. Haijalishi. Nikienda sehemu nikivua hiki kipete kuna watu wanaweza wakaanza kuona maono. Haijalishi, haleluya. Haijalishi. Lakini unaye Yesu. Oh. Kuna watu tumaini lao unawaona wanaingia na kutoka kanisani. Nataka unielewe. Wanafanya na usafi na buibui hakuna tena kanisani. Kanisa linapambwa vizuri. Na wakati anadeki pale anasema Bwana unikumbuke na mimi, unipe mume mwema. Bwana unikumbuke na mimi, unipe mke mwema wa kufanana na mimi. Haleluya. Akishapata mume mwema, buibui wanatanda kanisani. Kanisa halipambwi tena, matendo mema huyaoni tena, hauoni huduma, hauoni utumishi, kwa sababu ameshapata tumaini lake. Tumaini lake ni kwa mume wake, tumaini lake ni kwa mke wake, na sasa Mungu kambariki na watoto, tumaini lake ni kwa watoto wake. Akijifungua anasema siwezi kuja kwenye chama, si unajua nina katoto kachanga, katoto kachanga kamechukua huduma, katoto kachanga kamechukua utumishi, kamechukua tumaini. Tumaini letu ni katika Kristo. Ukiona kuna mambo unapata, ukiona kuna baraka unapata na unaacha utumishi, ukiona kuna sehemu umetoka, ulikuwa na hali ngumu, umeenda kwenye hali nzuri ukamsahau Kristo, ulikuwa kwenye hali nzuri ukaenda kwenye hali mbaya ukamwacha Kristo, ukaanza kunungunika juu ya kwamba umepoteza kitu cha thamani. Nalo ni tumaini la uzima wa milele, nao ni wokovu wa mwanadamu, na unapatikana kwa damu ya Yesu tu. Haupatikani kwa mume, haupatikani kwa mke, haupatikani kwa kazi. Nataka unielewe leo, Bwana anasema na ameniagiza niseme ya kwamba lipo tumaini, nalo tumaini ni katika Kristo Yesu pekee. Wokovu huo ndio wokovu. Na tunaenda kuanza kuhubiri Injili. Kuna watu Zanzibar wataki mke, wanao wanne. Kuna watu Zanzibar wataki magari, wamepaki uwani matano. Kuna watu Zanzibar wataki nyumba, lakini nataka nikwambie wamemkosa Yesu. Haleluya.
Tunapozungumza habari ya wokovu wa mwanadamu, wokovu wa mwanadamu ni tumaini la pekee la mwanadamu la ukombozi, na ni kwa njia ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu iliyomwaga pale msalabani. Tusome Mathayo 26, 27 hadi 28. Ni kwa damu, usije ukahubiriwa injili nyingine. Amen. Baraka ni haki zetu. Haleluya. Nikasema leo nimegeuza meza. Baraka ni haki zetu. Nilikuwa nazungumza habari ya mfano wa asubuhi. Tukawa tunauliza, Kristo Yesu akasema mtayatenda nilikuwa nayatenda. Unafikiri Kristo Yesu alikuwa anatenda kazi gani hapa alipokuja? Kristo Yesu alikuwa anatenda kazi moja. Ukifungua katika Mathayo, kabla hujafika hiyo Mathayo leo kuelekeza, ukifungua katika Mathayo 4. Haleluya. Ukifungua katika Mathayo 4, Biblia inasema, Mathayo 4 mstari wa 17, Biblia inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Hii ndiyo kazi iliyomleta na hii ndiyo kazi aliyofanya, lakini kazi ndani yake ina matunda, kazi ndani yake ina matokeo. Ndio maana ukifanya kazi ukipata mshahara watoto wanaenda shule. Ukifanya kazi ukipata mshahara watoto wanavaa vizuri. Kazi yako. Kwa Yesu alipohubiri Injili alifanya kwa sehemu yake. Tena nataka nikwambie, Yesu hakufika huku kwetu Zanzibar. Yesu hakufika kule Kigoma. Yesu hakufika Mwanza. Lakini kuna watu mmefika Mwanza hapa. Haleluya. Kuna watu mmefika Kigoma hapa. Kuna watu kupitia Alpha Dream Media mmeshahubiri hadi Uingereza. Kuna watu mko hapa, kuna kazi. Lakini ukishaona injili imezima ndani ya kanisa, watu hawatangazi tena ufalme wa Mungu, jua ya kwamba tumepigwa. Kwa nini? Tumeacha kutangaza wokovu na kuambia watu tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mimi ndo yule mfalme wa ile mbingu. Mimi sikuwa mfalme wa dunia hii, yule ambaye Herode alimuogopa na kuanza kuua watoto. Anautangaza ufalme ambao yeye atakuja kuwa ndiye mfalme. Kazi tuliyoachiwa ni hiyo. Na katika kufanya kazi hii, nataka nikuhakikishie, katika kufanya kazi hii ambayo tumeitiwa, katika kufanya kazi tuliyoitiwa, ukisoma vizuri Biblia, ukisoma katika Yohana, kama sio Yohana nitaiona ile andiko, alikuwa anazungumza habari ya kazi. Amina. Kwenye Mathayo pia nitafungua. Alikuwa anazungumza Yesu Kristo alipoondoka, akati anaondoka aliwaachia wanafunzi kazi. Na Biblia inasema wakaanza kufanya nini? Kazi, na ishara ziliambatana. Wakaanza kuhubiri nini? Injili. Ishara zikaambatana. Kwa usibaki kwenye ishara ukaacha kazi. Haleluya. Kama watu wataendelea kuwa vipofu, usije ukaacha kazi. Kwa sababu huyu Mungu mbona afungui vipofu? Je, wameokoka? Je, wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi? Waambie lipo tumaini la uzima wa milele. Amen. Huo ndio wokovu wa mwanadamu. Haleluya. Tufungue pale Mathayo 26, 27 hadi 28. Haleluya, haleluya. Nataka ujiandae hapo ulipo. Ujisearch popote ambapo unaweza kutazama. Uniambie, je, wokovu upo? Uzima wa milele upo? Jisearch kama haupo. Kabla hatujaondoka hapa hakikisha unaupata. Haleluya. Kabla hatujamaliza ibada hii hakikisha umeupata. Kwa sababu ndio tumaini la pekee. Ni kweli una kazi nzuri, ni kweli una mke mzuri, narudia tena, na una mume handsome kama mimi, lakini nataka kuambia havitoshi kama hauna Yesu. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hapo Mathayo 26 Mstari wa 27 na 28. Biblia inasemaje? Nitarudia nyuma yako ili nipaze sauti kwa niaba yako. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Kwa uokovu ni kwa damu ya Kristo Yesu ambayo imemwagika kwa ondoleo la dhambi. Kwa kama ipo dhambi ituletayo mauti, dhambi ituletayo nini? Ukisoma katika Efeso anasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kwa tulikuwa na ufu hapo kale, lakini tumepata uzima wa milele, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu iliyomwagika kwa kusudi moja, ondoleo la nini? Kwa uokovu ni kwa damu ya Kristo Yesu iliyomwagika msalabani kwa ondoleo la nini? Kwa kama una vyote, yamkini unaona sasa Bartimayo, lakini hauna Kristo ndani yako, kuona kwako ni bure. Kushangilia kwako, Yesu kaniponya, kanifanya ninaona leo, lakini bado umebaki duniani, bado umebaki na dhambi. Kuona kwako ni nini? Ni bora ungesikia habari za Kristo alafu ukampokea Kristo ukabaki na upofu wako. Halo, injili ngumu. Oh, rabasaka. Nataka nikwambie watu wakiingia kwenye wokovu, wakikaa miaka mingi, akakosa mke, akakosa mume, anaanza kutoka, anaenda kutafuta tafuta mke. Anaenda anatafuta tafuta mke. Anatafuta tafuta mke, na sisi bwana akirudi anakuja unasema, unajua mchungaji, kwa kweli nimekwenda nimerudi, nimepanda milima na mabonde, nikashuka, hakutaja na lile korongo alilodondokea, hakuzungumza kabisa, nikavunjika na mbavu, hakusema nimerudi. Kwa hiyo mchungaji ndio hivyo tu, mnipokee kwa mikono miwili. Amen. Na si wachungaji, Bwana hajatuambia tusiwapokee. Tunaambia uko tayari kumpokea Yesu kabisa kabisa mchungaji. Lakini kwa nini? Sasa Mungu ndo anayejua. Haleluya. Lakini nataka nikwambie nani mwingine anajua kwa habari ya wokovu. Nitakwambia leo. Amen. Kwa tuchunge sana tusipoteze hii tunu tuliyoipokea. Si kwa njaa, si kwa uchi. Tutunze tunu ya wokovu. Nataka nikwambie hata ukiondoka hujaoa, hata ukiondoka hujaolewa, hata ukiondoka kama Lazaro, lakini tunza wokovu. Hapo tutakuwa tusikilizane. Network zipo. Mimi mchungaji sasa nitaondokaje? Sina kitu. Hali inanipiga, lakini kuna dili hapa nimechungulia. Nataka nikwambie, potelea mbali dili, kwa sababu hilo dili kama litampoteza Kristo ni kazi bure. Tutakuona unang'aa, tutakuona una shine, lakini Kristo hayumo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Nataka useme amina. Bwana Yesu atusaidie. Sijaleta huzuni leo, nimeleta habari za uzima wa milele. Nataka unielewe. Sijaleta habari za huzuni, sitaki huzunike. Nataka ufurahi kwa sababu unao uzima wa milele. Na nimekwambia kama haupo, tazama kwenye pochi yako, lamkini uliuweka kwenye pochi, leo unaenda kuuhamishia moyoni. Yamkini uliuweka kwenye mfuko wa nyuma wa suruali, kwenye wallet yako. Nataka nikwambie leo tunautoa huko kwenye wallet, tunaurudisha moyoni. Kwa nini leo hautumiki kama mwanzo? Ni kwa sababu ya ile kazi? Ni kwa sababu ya yule mke? Ni kwa sababu ya yule mume? Ni kwa sababu Bwana amekubariki na watoto? Kwa nini utumiki kama jana? Ni kwa sababu ya baraka za leo. Halo, na bado unalo tumaini la uzima wa milele? Haya majibu nategemea tunayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Soma Ibrania 9:22. Kwa nazungumza habari ya wokovu kwa damu ya thamani sana iliyomwagika pale Kalvari. Tusome hiyo. Ibrania 9:22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Amen. Na pasipo kumwaga damu hakuna nini?
Hii ni katika nini? Torati. Vitu vyote husafishwa kwa nini? Kwa damu. Na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Yesu anasema sijaja kuitengua torati, bali nimekuja kuifanya nini? Unafikiri alikuja kuitimilizaje? Kwa kumwaga damu isiyo na mawaa, ili watu wasiendelee na desturi ya torati ya kuchinja kondoo, mbuzi na hata njiwa kwa ajili ya ondoleo na utakaso. Tunawasiliana. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Nazungumza na mtu mmoja. Inawezekana bado unaendelea kuchinja. Na hata hapa kuna sherehe za kuchinja zipo. Utakutana nazo huko. Wenzio wana sikukuu za kuchinja. Hata hapa Zanzibar yamkini zipo. Wanachinja. Unajua wanachotafuta nini? Wanatafuta damu imwagike wapate ondoleo. Lakini wameiacha damu isiyo na mawaa, damu isiyo na lawama, damu ya mwana kondoo wa pekee iliyomwagika Kalvari kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, ambayo damu hiyo ndiyo iletayo uokovu, ndiyo damu hiyo ndiyo iletayo tumaini la uzima wa milele. Kwa kama hujamkubali Kristo, ninakuonea huruma, lakini ninatamani na shauku unielewe, lakini si kwa ushawishi wangu, bali kwa Roho Mtakatifu akueleweshe, ujue kwamba una wajibu sasa. Ni wakati wa kuitafuta damu ya ukombozi. Ni wakati wa kuishi katika neema hiyo, kwa sababu inaleta ondoleo. Na hii ni katika Torati pia. Tunaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, nini kilifanyika? Ilimwagwa damu ya Pasaka. Haleluya. Ilileta ukombozi, haikuleta ukombozi? Haleluya. Kama damu ya mwanakondoo iliyomwagika kule Misri ilileta ukombozi wa kuwatoa wana wa Israeli utumwani, inakuwaje damu ya mwanakondoo Kristo Yesu asiye na mawaa imemwagika kwa ajili yako, lakini bado hata leo tunaipiga danadana? Bwana Yesu alitenda jambo la kishujaa ili mimi na wewe upate kukombolewa. Kwa damu ya Yesu sio ya kuipiga danadana. Damu ya Yesu hautaipata mnadani ukanunua uimwage tena, kama ambavyo walikuwa wanachinja kondoo, wanachinja ngamia hadi leo ili wapate ondoleo. Ondoleo la kweli na hakika lipo katika damu ya Yesu Kristo. Wokovu tunaupata hapo. Nataka nikuimarishe. Haleluya. Ukienda kuhubiri injili, uhubiri injili inayoeleweka. Na kama umesema mimi nimeokoka, upo uokovu wa mwanadamu. Lakini uokovu wa mwanadamu tumaini lake ni katika Kristo, si katika uzima na nguvu zetu za mwili, si katika uwezo wetu wa kupambana, si katika baraka ambazo tunaziona kwa damu na macho ya damu na nyama, bali katika damu ya Kristo Yesu. Mambo mawili ya msingi ya kuzingatia katika wokovu. Mambo mawili haya uyakumbuke. Nakwenda kumalizia. Jambo la kwanza kabisa, masharti ya wokovu. Si tumeokoka? Haleluya. Wangapi tunaye Yesu? Nataka upige kelele mbele za Bwana. Kama unaye Yesu, hebu shangilia mbele za Bwana kama yupo ndani ya maisha yako. Na haya ndiyo masharti ya huyo Yesu uliye naye. Sasa mchungaji, leo nazungumza masharti tena, tumekuwa watu wa sheria. Ndo hayo. Wokovu unapatikana kwa njia ya toba mbele za Mungu. Kwa kama kuna mtu katikati yetu anasema anao wokovu lakini hajawahi kutubu. Sasa unajua mimi yani ndio hivyo yani mimi unajua yani umewahi kutubu? Umewahi kupokea toba kwa imani? Ndio maana tunaongoza watu sala ya nini? Kwa kama uko hapa haujapokea sala ya toba, unaogopa kuja hapa mbele, nikimaliza kumaliza mafundisho haya nitafute tu hata baada ya hapa, mtafute mzee wa kanisa, mtafute wainjilisti, mwambie mimi na uokovu lakini nilikosaga toba. Amen. Na utagundua tu, nitakwambia ni kwa toba mbele za Mungu na imani katika Bwana Yesu Kristo. Toba kwa Mungu, imani kwa nani? Kwa Kristo Yesu.
Wakati unatubu lazima umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ana uwezo wa kuleta uokovu kwenye maisha yako. Kuna watu wanasema hatuwezi kuokoka tukiwa tunaishi. Nimewahi kuhubiri injili kwenye maeneo kama haya. Nakwambia uokovu ni mpaka ukitwaliwa ndio tunasema huyu kaokolewa na huyu hajaokolewa. Yamkini huko hapa ndani na unaamini hizo hizo slogan, yamkini ulishatokaga huko. Lakini bado hujaamini kwamba tunaweza kuokoka tukiwa hapa duniani. Wangapi wanaamini tunaokoka tukiwa hapa? Nataka unyooshe mkono kama upo hapa. Haleluya. Sisi nazungumza na mtu mmoja. Wangapi wanaamini wanaokoka wakiwa hapa na anaamini hata sasa nimeokoka? Sema amen, amen. Nimeokoka, sema nimeokoka, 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 nimeokoka. Nikitwaliwa ni safari ya uzima wa milele. Ukitwaliwa hakuna toba. Hapa wokovu ni kwa kutubu. Ukitwaliwa kuna sehemu unatubu. Kuna sehemu unaanza kumwamini Yesu. Yamkini waliopata neema ni wale ambao walikufa kabla ya Yesu hajaja. Alipokuja akashuka hadi kuzimu, alienda akawahubiri njema. Waliokubali yamkini ndo wale mnaona walikuwa wanapishana nao, wafu wao wa zamani wamefufuka, wanakwenda na Bwana. Lakini nataka kuambia kuna wengine huko huko chini walimgomea. Kaambia wewe ni mzuka nini? Na ukuta alikufa na bangi zake bado ziko kichwani. Wewe ni mzuka eh? Usinipotezee. Mimi niko kwenye kibano changu, yaani usinipotezee. Sawa? Kwa kuna wengine yamkini walibaki, sina uhakika. Lakini makaburi yalifunguka. Kama ambavyo leo kuna watu watabaki kwa kutokumwamini Yesu Kristo na kukubali toba kwa Mungu kwa imani ya Kristo, kwamba tunapata toba kwa Mungu katika Kristo tu. Jana nikawa naongea na vijana, nikawa nawachekesha, nikamwambia unaweza kwenda kuhubiri injili, badala ya kuhubiri injili ukahubiriwa. Ukafika sehemu ukasema ila ni kweli. Ila ni kweli. Kwa makini. Kuna mtu anaweza akakwambia pale, kwa nini siwezi kusamewa nikisema tu Mungu unisamee? Mwambie msamaha wetu tunaupata katika Kristo Yesu, tukimwamini nani? Kristo, kwamba alikufa ili awe ondoleo la nini? Kwa hiyo ili tupate ondoleo la dhambi kwa Mungu wetu lazima tutubu kupitia ondoleo ambao ni damu ya Kristo iliyomwagika. Kupitia ile damu tumepata ondoleo. Kwa uokovu unapatikana kwa toba. Wakati unahubiri injili hakikisha watu wametubu, na sio kutubu kavukavu. Mungu nisamehe dhambi zangu, nimetenda najuta sana. Amen. Ninaamini Yesu Kristo ulikufa msalabani ili mimi nipate kusamehewa dhambi zangu. Na leo ninajua yapo mambo nimetenda ambayo hayakupendezi, ninaomba unisamehe kwa damu yako Kristo, unitakase. Mungu, ninaamini na ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo ndo toba. Amen. Kuna watu wana toba zao za ajabu ajabu. Akishatenda dhambi zake huko, amegonga haramu yake, anapiga magoti, anaanza kujitubisha. Baba, si unajua, unaelewa baba, tena si vijana. Baba, yani Mungu, acha tu, tunaanguka, sio kwamba tunapenda Mungu. Unisamehe baba. Sasa sijui kama amekusamehe sababu sio Mungu. Amen. Ila Mungu hataki oya oya. Mungu sio oya. Mungu sio oya oya. Haleluya. Usijitubishe kiolela. Alafu kesho tena unaenda unapiga kitimoto, unajua ni haramu, unakuja tena unafuta. Baba tena, imekuwa tena. Umezoea mambo yako ya kule. Ukitubu unapewa kishamba ulime mpaka pale, uhesabu sijui yale mafungu mangapi, umezoea kule. Anayekutubisha na jana naye alikuwa na kamchepuko kule, anakutubisha tu. Mwambie sasa utaenda utafyeka lile eneo na utasali mafungu 92 kasoro mawili. Kwa baba faza umesema 90, usibaki, yani ukishasoma 90, haya. Anaenda anasoma anacheka, anasoma mafungu yake 90, afu kesho anarudi tena. Anaulizwa vipi? Sisi ni wanadamu, tunahitaji huruma. Ni dhambi gani? Ni kule kule baba. Kwenye wokovu hatuna hiyo.
Tunapozungumza habari ya toba ni kujuta. Nikawa nazungumza na kama tujifunza usiku wa leo, tulikuwa na ibada nzuri sana. Ukisoma katika Isaya 6, Isaya alipomwona Mungu, sikiliza, yeye mwenyewe alikuwa tu anakaa katikati ya watu wenye midomo nini? Michafu. Na yeye akaona midomo yangu ni michafu. Yeye mwenyewe akaanza kufanya nini? Kujuta. Ole wangu kwa sababu nimemwona Bwana na mimi midomo yangu ni michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Bwana alipoona moyo wa toba, wala hakusitasita, akatoa kaa kwenye madhabahu yake, akagusa kinywa chake, akamtakasa, na Biblia yangu inaniambia akamuondolea uovu wake wote. Kwa hiyo toba inahitaji kujuta wewe mwenyewe, ujue ya kwamba mimi ni mchafu. Sio tukikwambia mchafu uanze kusema hili kanisa na nama. Unahamia wapi? Kanisa ni moja. Unahamia wapi? Unahamia wapi? Nataka niwaambie, yani hatuna ujanja. Nataka kuambia hatuna nini? Hatuhamagi kanisa. Kanisa ni ile mwili wa nani? Hatuna mwili wa Kwerekwe, afu tukawa na mwili wa Sumbawanga, afu tukawa na mwili wa Mbuguni na kule mbinguni Morogoro. Sawa? Kama unaenda mbinguni Morogoro, go ahead, tutakutana mbinguni. Lakini toba, tusicheze na dhambi. Mungu ni wa rehema, lakini anawarehemu wale ambao wanajua ya kwamba wamekosea. Akamwona Isaya akasema huyu amejua, akamtakasa. Vipi wewe unajua kuna mahali umeyakanyaga au bado kwa sababu wazee wa kanisa hawajakuona, mchungaji hajakuona, hata sasa napohubiri hakuna anayejua? Tunahitaji toba ya kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, akasema kwa wokovu, masharti ya wokovu ni toba mbele za Mungu kwa imani katika Kristo Yesu. Lakini anasema kwa kuoshwa na kufanywa upya. Kuoshwa na kufanywa nini? Upya. Wangapi hapa ni TZA bado? Nikizungumza hivyo maana wote tumetoka bara wengine. Unafahamu yale magari ya TZA? Inaweza babako ana, hata mimi babangu ana. Sababu ilikuwa ni namba ya zamani sana. Lakini kuna watu bado wanatembelea TZA. Tushahama kule bara. Sasa hivi sio TZ tena, ni T. Sijui ngapi ngapi ABC. Sawa? Kwa kama una plate number ya TZA, ukikutana na traffic ukikamatwa, gari ikawekwa ndani ukapigwa fine, usije ukauliza, maana yake bado unatembea zamani. Lakini wokovu ni kuoshwa mbali na matendo ya nini? Ya zamani, na kuwa mpya. Kubali kuoshwa, kubali kutakaswa, kusafiwa, ndipo unaipata neema ya wokovu. Kwa kama bado kuna matendo ya zamani, mwambie Mungu leo sitoki ibada hii na kwenda kumaliza. Akasema hapa, kuhesabiwa haki kwa neema, kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kuhesabiwa haki kwa neema kwa njia ya imani. Na mwanadamu hawezi kufanyika mrithi wa Mungu kulingana na tumaini la anaweza kufanyika urithi wa Mungu kulingana na tumaini la uzima wa milele. Mwanadamu anaweza kufanyika tumaini la uzima wa milele kulingana. Anafanyika urithi wa Mungu kulingana na tumaini la uzima wa nini? Wangapi tunatamani kuwa urithi wa Mungu? Yaani usiachwe. Tukisema sisi ni warithi, ni uzao wa kifalme. Ni uzao wa nini? Wa kifalme. Hautafanyika uzao wa kifalme kama hauna tumaini la uzima wa milele. Utasoma peke yako Luka 24:47. Luka 24:47. Yohana 3:3. Warumi 10:13. Yohana 3:3, Warumi 10:13. Waefeso 2:8. Mtu mmoja anifungulie Yohana 3:3. Warumi 10:13. Utasoma baadaye. Fungua hiyo Yohana 3:3. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Kwa kama uko hapa na haujazaliwa mara ya pili ila unamtaja Yesu Kristo, hauwezi kuona ufalme wa nani?
Huyu akasema ninaingia tumboni kwa mama yangu. Akamwambia kuzaliwa katika nini? Malizia mtumishi hapo. Mtu awezaje kuingia tumboni mwa mama yake akiwa mzima, mtu mzima? Yesu, soma mstari wa 5. Au soma hata wa 4 na wa 5, sawa, haraka haraka.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Maji maana yake ubatizo. Kwa Roho maana yake ubatizo wa Roho nini? Mtakatifu, ambao tumesema tunapokea kwa Roho Mtakatifu, kwa maji, kwa ishara ya kuzika utu wa kale na kufufuka na utu mpya. Sio maji madogo. Yesu Kristo ni kielelezo. Wangapi wanasema ndio? Yesu ni Kristo ni kielelezo, au kuna mengine tunachukua, mengine unajua Bwana hata Yesu kuna mahali alichemsha, kwa hiyo kuna vingine tunachukua, vingine tunaacha. Yesu ni kielelezo, sio kielelezo? Inakuwaje leo tunabatiza watoto wadogo? Inaweza kuna mtu yuko hapa ndani, tunamhubiri injili kila siku, yuko hata hapa. Umebatizwa? Mimi nilibatizwaga. Hata mamangu wa ubatizo naye namjua na picha zipo. Ushahidi naweza kuwaleta. Nilibatizwaga, ulikuwa na miaka alipokuwa tu kachanga kachanga. Leo namwambia ubatizo ni kwa maji na kwa Roho. Na Biblia inasema yoyote aaminie na kubatizwa, mtoto mdogo hawezi kuamini. Aaminie na nini? Lakini Yesu Kristo ni kielelezo. Yesu ndiye njia. Yesu alibatizwa akiwa mtoto. Hapana. Kwa hiyo Yesu alichemsha. Kwa kama uko hapa na bado una ubatizo wa utoto mchanga, kimbia leo. Tafute mchungaji, mwambie mchungaji, nataka kukamilisha haki yote, nisije nikaachwa. Hapo tukifika sasa tunaanza kuingiliana kwenye mambo ya imani, Tunaingiliana kwenye mambo ya imani. Sasa mimi nataka nikwambie imani, hiyo ndio imani. Huo ndio ukweli. Mchungu chukua. Mtamu chukua. Ukiona haufai kumeza ukitema, tutakutana. Haleluya. Lakini Bwana amenituma niseme. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yetu sisi ni kusema. Utaendelea kusoma maandiko mengine. Lakini jambo la pili ni ushahidi wa uokovu. Ukishafuata masharti yote ya uokovu, umetubu, umebatizwa, haleluya, kama ambavyo hata sisi tumefanya hata hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, warithi pamoja na Kristo. Maana yake Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana ambao tunakwenda mbinguni, ambao tunatumaini la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumemwamini Yesu, tumetubu, tumebatizwa, sasa tumeokoka. Sema amina. Uthibitisho, ushahidi kwamba umeokoka. Mambo mawili. Fungua Warumi 8 mstari wa 16. Haya mambo mawili ni ya msingi, tunaenda kumalizia hapo. Mambo haya mawili ni ya msingi sana. Ushahidi kwamba umeokoka. Hii weka kabisa. Unaweza kaa sasa mchungaji unataka kutafutia maushahidi. Ushahidi kwamba umeokoka. Na sio wewe, tuna mimi hapa. Amina. Warumi 8 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Biblia inasemaje hapo? Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Ibilisi. Wa Mungu. Kuna watu jamaa ameshtuka kabisa, mbona ghafla? Kuna watu wanaweza kawa kwenye ibada wamelala. Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na, soma tena mtumishi. Alafu wote tuitikie. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu. Nimeitikia mwenyewe, tuitikie wote. 1 2 3, sema, alafu tutarudia nyuma yako. Kuna mtu asomi, maana roho ashuhudii na nafsi yake yamkini. Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho ya kuwa
Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Tuseme kwa nguvu, ya kuwa nini? Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Unaweza kuwa mtoto wa Mungu hujaokoka. Kwa ushahidi namba moja kwamba umeokoka ni wewe mwenyewe. Wakati watu wanakunyooshea kidole, anasema hamna kitu. Yule hamna kitu. Shahidi namba moja kwamba hamna kitu au kuna kitu ni wewe mwenyewe ndani ya roho yako, kwa sababu Roho Mtakatifu hushuhudia na roho yako ya kwamba wewe umefanya nini. Wangapi roho anashuhudia hata sasa ya kwamba wameokoka? Hey, hallelujah. Na tutaenda kuomba. Oh, kama roho ashuhudii piga kelele, sema to, hapana siwezi kuendelea. Roho ashuhudii, leo ninataka nimalizane hapa. Paka roho ashuhudie. Kadri unapojitutumua, nimeokoka mimi. Mimi usinione hivi. Yaani wewe kaloge unapoweza, lakini unajua kabisa kuokoka kwenyewe hujaokoka. Ni kwamba ulogeki tu, lakini ulishalogwaga wakamaliza. Usijisifu kwa sababu mapepo ya kukabi. Inaweza kawa walishamaliza, hawana kingine. Ushaona ufalme unafitini ufalme mwingine. Inaweza kawa uko huru kwa sababu shetani kashakuweka kwenye nafasi yako. Na wewe hapo ni comfortable zone ya kwako. Kwa hiyo hana mpango na wewe. Na anajua kwamba wewe ukibadilika kuna watu wataenda kupokea neema. Kwa hiyo amekuweka sehemu ambayo hadi hauna shida. Ni kweli ukabwi na pepo wachafu, ni kweli usumbuliwi, hata hela unazo. Lakini unajua kabisa mimi Mungu akija sasa sichuti. Roho inakwambia uende. Roho inakwambia hautoboi. Mchungaji anahubiri sema tutamrisi Bwana mawinguni, tutamlaki Bwana mawinguni. Wewe uko huko. Kwa hiyo usiliege na watu wanaoliaga kwenye maombi. Kuna watu wanalia kwa mengi. Analia kwa sababu roho inashuhudia. Inasema tutaenda kumuona Bwana. Watu mnabubujika, tutaenda kumuona Bwana. Sasa naona malango yamefunguka. Naona mwana kondoo anashuka. Unasikia mtu anapiga, roho inamwambia utoboi baba. Tukasema wangapi wanataka, nimesikia wangapi wanataka kutengeneza na Bwana. Tunaanza wengine wanaombewa hapa mbele, huko umefurika. Sisi tunaombea huko watu wanaotaka kutengeneza Bwana, huko unajidai umefurika. Kumbe ana roho wa Mungu anashughulika na roho yako. Anakuambia wale wanatengeneza, bado wewe utoboi. Kwa ushahidi namba moja ni roho yako. Sema shahidi namba moja ni roho yangu. Shahidi namba moja ni roho yangu. Shahidi namba moja ni roho yangu. Na nataka nikuambie, roho inaposhuhudia, roho ya Mungu haidanganyi. Na moyo wako unasema. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 20, anasema ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Nikuulize swali, moyo wako na Mungu nani anajua? Mungu anajua zaidi. Mungu anaujulisha moyo wako kwa kiasi, ila mengine anaweza asikujulishe. Kwa moyo wako unajua kwa nini? Kwa kiasi. Lakini pamoja na kujua kwa kiasi, bado unaugua, unasema tengeneza, lakini hautaki kutengeneza. Biblia inaendelea kutuambia, anasema kama unasikia moyo wako hata sasa unaugua kwamba sitoboi, Biblia inasema hivi, na lolote sasa wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kwa hiyo mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa nani? Wangapi wana ujasiri mchana wa leo? Na kama haupo leo usiogope. Wakati unaenda kuomba mwambie Mungu, ninatengeneza. Ninatengeneza, mimi sio wa hivyo. Sitaki ukaja nikaachwa. Sitaki gari la mshahara likafanya nini? Likaniacha.